Na tumeona umeshika nafasi ya tatu katika huu uchaguzi. Je, unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kimekupelekea mpaka umeweza kushika nafasi ya tatu?
Kwanza nina furaha, unaelewa eh? Nina nini? Nina furaha. Kwa hiyo furaha hiyo inatosha kuelezea nini maana yake, sawa? Na furaha.
Ni kwamba matokeo yamekwenda vizuri na uchaguzi umeenda vizuri. Sasa tunaachia mamlaka za chama zenyewe kwenda kuangalia kama tumekidhi mahitaji ya kikatiba na nini, lakini kwa sisi kwa macho ya nje na kwa namna ambavyo tumeisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi, tumekidhi kabisa mahitaji ya kikatiba na mchakato umekwenda kikatiba na tumekwenda nao sawa kabisa. Sioni sehemu yoyote ambapo fauro zimechezwa, labda watu tunatofautiana macho, lakini mimi nimeona kila kitu kimekwenda vizuri kabisa na wapiga kura wamepiga kura vizuri kwa kufata utaratibu, na matokeo ndo hayo ambayo yametoka kwamba tumepata watu ambao wanapendekezwa kutuongoza sasa kwenda kupambana na vyama vingine ambavyo vitaweka wagombea. Na imani tutatumia nguvu yetu ya pamoja na kila mmoja kwa nafasi yake anavyojulikana huko nje ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Nimeona humo ndani kulikuwa na majina mengi ambayo ni maarufu na mazito kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtaji mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi ambao naamini sasa tunaenda kuutumia kuhakikisha kwamba tunalirudisha jimbo la Kawe ambalo tumelipoteza kwa miaka 10 sasa hivi. Sidhani kama watu hao wanaosema hivyo wameajiriwa kufanya analysis hiyo. Kwa hiyo ni maneno tu ya mtu ambaye amekaa, na naomba niyapuuze na nisisitize tu kwamba Waswahili wana msemo asiyejua maana haambiwi maana. Kwa hiyo sisi ambao tunajua maana, na nitarejea maneno yangu niliyosema kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma kwamba aliyeona anaijua kweli. Kwa hiyo mtu anapoanza kutengeneza maneno, kumuumbia mtu maneno, anakuwa ana procrast tu, anapeleka maneno kwa mtu ambayo hayana faida yote na hayana mwelekeo yote na hayana tija kwa taifa. Kwa hiyo ni watu wa kupuuza, kama mimi ambavyo ningelipenda kuwasihi Watanzania wenzangu tuwapuuze.
Ni kitu gani ambacho tutarajie kutoka kwako?
Mimi ni mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi nilivyosimama hapa, na kesho na kesho kutwa, na hakuna nilichokisahau CHADEMA. Nilitoka kamili, sikuacha begi wala karatasi. Niwatakie tu CHADEMA maisha mema. Ni kama nilivyokuwa kiongozi wao, nilikuwa nawapenda na sasa hivi ninawapenda kama washindani wangu, na wajiandae tu kwamba kwenye uchaguzi ujao tutawapa kichapo kizuri tu kitakatifu. Ndo siasa zilivyo. Kwa hiyo mimi nitaendelea kwa Chama cha Mapinduzi na nitakitumikia Chama cha Mapinduzi na taifa langu la Tanzania.
Asante.
Ni mzuri, na sisi kuanzia mwanzo tulikuwa tunajua kwamba wote makada wa Chama cha Mapinduzi wana uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo tumeridhika kwa sababu lazima apatikane mshindi, na sisi tutamuunga mkono kama tulivyoahidi, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna makada ambao wana uwezo mkubwa, na leo tumepata mmoja ambaye tutaenda naye ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi katika mwaka 2020.
Je, wewe unafikiria ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kukuangusha mwaka 2020?
Wapiga kura wanaamua, wapiga kura wanaamua, na wenyewe wamefanya maamuzi, na wenyewe ni wa Chama cha Mapinduzi. Katika wote ambao tumegombea, umeona huyo mmoja amefaa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Tumeona mwaka 2020 umeishia katika hatua ya awali kabisa. Je, tutarajie nini katika mwaka ambao unafuata uchaguzi?
Mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna chaguzi nyingi zinakuja, na sisi tutaomba nafasi zingine. Lengo letu ni kutumikia serikali ya awamu ya 5 ili kuleta maendeleo. Kwa hiyo yote anachaguliwa, sisi tunamuunga mkono, tunajaribu kuweka uwezo wetu na elimu yetu ambayo tumepata kuweza kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Mwaka 2020 kupitia kura za maoni umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwamba watu wana mwamko na watu wanakipenda Chama cha Mapinduzi kama unavyoona, na watu wamepata imani kubwa juu ya rais wetu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba wanachama wamejitokeza na wameonyesha, na taifa nzima nimeona na Tanzania.
Unazungumziaje uchaguzi wa mwaka huu?
Uchaguzi wa mwaka huu kwa kweli nimefurahia kwamba mtanange umeenda kwa haki na usawa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliyelalamika, hata nyinyi wenyewe mmeshuhudia kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Lakini leo sio mwisho. Hizo kura zitachukuliwa, zitaenda kujadiliwa na tutapata jina.
Sahihi la mgombea ambaye atatuwakilisha katika jimbo letu la Kawe. Lakini tukishampata mwakilishi wetu, tukiwa kama wanachama wa Chama Mapinduzi, wagombea na wasiokuwa wagombea, tunatakiwa tumsapoti ambaye atapitishwa na chama chetu.
Tumeona hatua ya mwanzo kabisa umeanguka. Je, tutegemee nini katika msimu ujao wa uchaguzi?
Kuanguka sio kubaya, kwa sababu unaweza ukaanguka ukainuka na ukaendelea tena. Kama nilivyowaambia kwamba aliyepita au atakayepitishwa ndio yule ambaye tutakayemsupport. Na mimi niko tayari kusimama mbele ya majukwaa kumzungumzia mwanachama mwenzangu, mwakilishi wa jimbo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Je, unafikiri kitu gani hasa ambacho kilikudondosha?
Lazima tumpate mtu mmoja. Lazima tumpate mtu mmoja. Kwa hiyo kusema kwamba kitu gani kilikudondosha, lazima kula ziwepo nyingi ili mshindi ashinde. Kwa hiyo katika zile nyingi ndio za kwangu nazo zilienda huko huko. Kwa hiyo natakiwa ni muunge mkono atakayepitishwa.
Katika mwaka 2020 na mwaka 2015 katika kipindi cha uchaguzi wa kura za maoni, je, utofauti wake uko wapi wa 2015 na 2020?
Tofauti sidhani kama naweza kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana, labda kuna maboresho mengi. Kama nyinyi mmeweza kushuhudia, kila mtu anaona kwamba kula inahesabiwa moja moja mbele.
Mchakato umeisha, tunamshukuru Mungu, mchakato umeisha salama. Tunamtanguliza Mungu mbele. Basi tunaangalia Mungu ametupangia nini huko mbele.
Tumeona haujapata nafasi ya kwenda hatua ambayo inafuata. Je, nini tutarajie kutoka kwako katika upande wa siasa?
Bado kuna vikao vya uteuzi, lakini ikienda hivyo hivyo, yako mambo mengi ambayo nafanya, mengi sana. Mabiashara zangu, kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nimeshajiandaa kufanya.
Tumeona 2020 imeishia hivi, haujapata nafasi. Je, tutarajie 2025 tena?
Inategemea, tutaona inaendaje huko, lakini inategemea.